Baleke Mayele.
Na Mayele. Yaani unajua watu wanasubiri kuona Adela, watu wanasubiri kuona Baleke akiwa mfungaji bora msimu unaokuja baada ya Mayele kuondoka.
Baleke Mayele.
Yaani hivi vitu waga vinanitatanisha sana. Sijui kama utanielewa au watu watanielewa, lakini ukweli ni kwamba Haji amesema kweli kuhusu Mayele. Mayele amekamilika kiushambuliaji kuliko Baleke. And attributes. Unajua kuna kushambulia, kuna mshambuliaji na mfungaji. Baleke anaweza akawa ni mfungaji, Mayele ni mshambuliaji. Yani ana attributes nyingi. Kama alivyosema Haji hapo, anakimbia, anageuka na watu watatu, ana pesi, anakwenda na vile vile anafunga, na ndio maana kwa misimu mitatu akitokea Kongo, Tanzania misimu miwili mfululizo amefunga mabao mengi ya kutosha ambayo hadi kwenye Confederation imempa hiyo ofa ya kwenda kucheza Pyramids ambayo ni timu kubwa na kwa hela nyingi na atalipwa mshahara mkubwa. Kwa hiyo Haji hapo namuelewa, lakini ingawa watu waga wanabishana, kuna wakati kunakuwa kuna mfungaji ambaye mpira umeanguka ametupia, umeanguka ametupia, alafu kuna mshambuliaji. Kuna wakati hata makocha wanatofautiana, unamtaka nani, mshambuliaji au mfungaji? Lakini mwisho wa siku kuna mtu anakuwa ni mshambuliaji na anaweza kufunga Lakini kuna mtu anakuwa mshambuliaji na mfungaji, alafu kuna mtu anakuwa ni mfungaji, ana attributes nyingine hizi za kutoka na watu nyuma, kushambulia, kufanya nini.
Na mfungaji.
Kwa hiyo kwa hapo Haji, kama alivyosema Haji, Mayele ana vitu vingi sana.
Mayele ana nini? Okay.
Ukiangalia yani hata kwa mfano bao la pili dhidi ya Marumo kule South Africa amemtengenezea Musonda, lakini ametoka mbali. Na kuna mengine mengi hata hapa amefunga, alifunga dhidi ya wale watu wa juu kule wa Real Bamako, katoka mbali. Yani ana vitu vingi, ana uwezo wa kugeuka, kukimbia, yuko very fit. Baleke ni deadly kwenye box, ni mfungaji mzuri sana akiwa kwenye box, ila hana attributes nyingi sana kama ambazo anazo Mayele. Hana sifa nyingi sana kama ambazo anazo Mayele. Kwa hiyo pamoja na ndomo zake naweza nikamkubalia Haji.
Fiston ni mchezaji mzuri, lakini tumemtukuza sana Tanzania. Yani Deadly, unajua mtu akisikiliza ni kama anamsikiliza Maradona, yani anazungumzwa Messi, anazungumzwa Ronaldo au Pele.
Au Pele.
Sio kweli. Fiston ni mshambuliaji mzuri, lakini tumemtukuza mno Tanzania. Yani tunataka tuaminishe kama kuna vitu vya muujiza vimefanyika. Amekuwa na season mbili. Nimezungumza hapa mara nyingi. Kafunga goli 33. Ni wastani mzuri sana wa striker wa aina yake. Nilikumbusha hapa. Hivi hivi karibuni tumekuwa na Meddie Kagere amefunga goli zaidi ya 40 kwenye season mbili za kwanza. Goli zaidi ya 40 kutoka kwa Meddie Kagere hapa kwenye ligi yetu. So kumlinganisha na Baleke kwanza ni very unfair. Baleke hajapata time ambayo Fiston Mayele amepata hapa. Tujipe muda tumuone Baleke. Hizi ni season mbili zilizokamilika ambazo tunazizungumza. Fiston Mayele kacheza hapa. Ndio kwanza Baleke amekuja hapa juzi tu. Kwa hiyo yes, ni mshambuliaji mzuri. Amekuwa mfungaji bora sawa. Amekuwa MVP wa ligi yetu, alistahili. Amekuwa top scorer sawa. Lakini tunamzungumza kwa ukubwa ambao mimi ukiniuliza sio kweli. Yaani hana ukubwa huo ambao tunauzungumza. Last week nilizungumza hapa Yanga hawa.
Nakumbuka.
Yanga ndio wanaoongoza kwa kuamplify na kujaza wachezaji wao na watu wao kwenye uwezo sometimes ambao hata hawana. Na ndio maana sometimes inawawia vigumu pale ambapo wanataka kumpa mtu thank you, mtu ambaye waliaminisha umma. Tena huyu anayeitwa Haji huyu. Huyu Haji. Hakuna mtu anajua propaganda za huu mpira wetu.
Amesomea China.
Huyu mtu ana mdomo kuliko kitu chochote.